Na mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya Ijue Dini Yako, na kama ulivyoona kwamba Sheikh ana mengi ya kutuambia, na tulikuwa katika mada yetu ya fadhila za mwezi mtukufu wa Rajab. Naam Sheikhna, karibu tena.
Naam.
Assalamu alaikum.
Alikuwa tunazungumza kwamba nafasi ya mwezi wa Rajab kabla ya Uislamu.
Naam.
Kwa hiyo katika zama zile ilikuwa ukipewa nafasi, nadhani tushatangulia. Nimependa nisome riwaya moja kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasema ala inna rajaba shahrullahi al-asam wa huwa shahrun adhim wa innama summiya al-asam liannahu la yuqarinuhu shahrun min ash-shuhuri inda Allahi azza wa jalla hurmatan wa fadla.
Tumetangulia. Naam. Naam. Mhm. Naam. Naam.
Sehemu nayoitaka zaidi, wa kana ahlul jahiliya yuadhimunahu, watu wa zama zile za ujahili walikuwa wakiutukuza mwezi huu wa Rajab fi jahiliyatihim, katika zama zao za nini, za ujahilia.
Naam. Naam. Wa Rajab. Jahilia.
Falamma jaa alislam, Uislamu sasa ulipokuja, lam yazdad illa ta'dhiman wa fadla, Uislamu haukuzidisha isipokuwa kuutukuza na kupa nafasi zaidi mwezi wa Rajab.
Naam. Naam. Naam.
Ala wa inna rajaba shahrullah wa shaban shahri wa shahr ramadan shahru ummati.
Naam.
Eleza kwamba Rajab ni mwezi wa Mwenyezi Mungu, Shaban ni mwezi wangu, ni mtume, na Ramadhani ni mwezi wa umma wangu.
Naam. Naam.
Sasa hapa nadhani tumepata hiyo nafasi ya kuelewa kwamba kabla ya Uislamu ilikuwa mwezi wa Rajab una nafasi, na ulipokuja Uislamu, Uislamu ukazidisha nafasi ya mwezi mtukufu wa Rajab.
Ndiyo. Naam.
Kwa hiyo Uislamu ulipokuja kuna baadhi ya mambo ya ujahilia ambayo ulipingana nayo, ukayatoa kabisa, ukaharamisha baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa wanavifanya zama zile ambavyo Uislamu haukuviruhusu.
Naam. Mhm. Naam.
Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vilibaki.
Mhm.
Moja ya mfano wa vitu vilibaki ni mwezi wa Rajab kupewa nafasi ulionayo.
Mm.
Kwa hiyo mpaka hapa tumeelewa kwamba mwezi wa Rajab ni mwezi mtukufu katika ile miezi 12, na hili ni kwa maelekezo ya nani?
Naam. Mm. Ya Bwana.
Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mm.
Kuna baadhi ya majina ambayo yanatumika tukielezea mwezi mtukufu wa Rajab.
Wa Rajab.
Mmoja ni hii ambayo tumetumia kwenye riwaya, unaitwa kwamba Aswam. Hapa ameeleza kwamba ni Aswam. Aswam ni kama mtu akiwa hafanyi nini, hasikii.
Mhm.
Sasa wanaeleza kwa nini mwezi huu ukaitwa Aswam, ni kwa sababu ndani yake ilikuwa hakusikiki sauti ya vita, hakuna, una utulivu, hakuna maandalizi ya mapigano, kila kitu kile ambacho kinaleta vurugu kimetulia, kwa sababu ni mwezi mtukufu wa Rajab umefanya nini, umeingia, na kila mmoja akijaribu kuupa heshima yake mwezi huu.
Ilikuwa mwezi ambao una utulivu wake. Mm. Naam. Mm. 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 Ndiyo, ndiyo.
Jina la Asam ni jina ambalo limekuja katika riwaya, Mtume wa Mwenyezi Mungu amelitumia kuelezea mwezi.
Mm. Mm. Mm.
Nadhani tukitembea na baadhi ya majina ambayo yametumika katika mwezi yanatoa nafasi pia ya kuuelewa ule mwezi zaidi, na ndio tukija tukizungumza baadhi ya vitu baadaye watu waelewe kwamba wako ndani ya mwezi aina gani, na labda Uislamu hasa Mwenyezi Mungu na Mtume na maimamu wameupa mwezi ule nafasi gani.
Naam. Naam. Mm. Naam. Naam.
Kwa hiyo moja tumepata kwamba umeitwa kwamba ni Asam.
Naam.
Hapa nitarudia hii riwaya kipengele cha juu yake, ala inna rajaba shahrullah al-asam, ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Asam, wa huwa shahrun adhim, na ni mwezi mkubwa, yani wenye nafasi.
Mm. Mm.
Wa innama summiya al-asam, umeitwa asam kwa sababu gani? Liannahu la yuqarinuhu shahrun min ash-shuhuri inda Allahi azza wa jalla, hakuna mwezi unaokaribia mwezi wa Rajab katika miezi ile 12 mbele ya Mwenyezi Mungu, hurmatan wa fadhla, kwa utukufu na fadhla iliyonayo mwezi huu.
Mm. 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 Naam. Naam. Mm.
Kwa hiyo ndio maana ukaitwa Asam.
Naam.
Lakini tukija tukiangalia maana ya Asam ni hiyo kwamba hii heshima ni kwa sababu ya nafasi iliyopewa. Kwa hiyo watu wakauheshimu, na vurugu zote ambazo zilikuwa zikifanywa zama za ujahilia zikawa hazifanyi.
Zikawa hazifanyiki kwa huo mwezi.
Na baada ya Uislamu ikawa hii miezi hii inahesabika ni miezi mitukufu, pia haifai kuanzisha vita ndani yake.
Naam.
Lakini mtu akikupiga obvious Unaruhusiwa
Unasema wazungu wanakuambia an eye for an eye.
unafaa kulipiza, usitulie tu kwa sababu ni mwezi mtukufu watu wanakuja kuua wewe ukatulia.
Mm. Mm.
Natakikana upambane, lakini kuanzisha vita haifai.
Mm. Naam. Mm. Naam, Sheikh, umeelezea vizuri, maelezo yako yanaelezea vyema kuhusiana na mwezi wa Rajab na mengi ambayo labda kuna watu pia walikuwa hawajui. Kuna mtu labda alikuwa hafahamu kwamba katika enzi za ujahilia pia ilikuwa inapewa heshima yake.
Naam.
Na kabla hujapoteza wakati zaidi, tungeenda kwa zile fadhila zake, tujue ni zipi fadhila za mwezi huu, ndio maana unazidi kutukuzwa kila uchao.
Nadhani kwenye kuelezea fadhila
Mm.
ni kueleza nafasi ya mwezi.
Mhm. Mhm.
Na mimi nilipenda kwamba baadhi ya majina yaliyotumika ndani yake tutaelewa nafasi iliyonao mwezi, yani fadhila yake ni kubwa kiasi gani.
Mhm. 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 Mm.
Kwa hiyo moja ni hiyo tuliyoieleza mwanzo kwamba Mwenyezi Mungu ameihesabu ni moja ya Ashhurul Hurum, na katika riwaya tukaeleza kwamba ndani yake dhambi ukilifanya
Naam. Inakuwa zaidi yake.
inakuwa zaidi, na jambo zuri ukilifanya inahesabika zaidi.
Naam. Inazidi pia zaidi yake. Naam.
Hii ni moja nafasi ya mwezi huu.
Naam.
Na moja ya majina yaliyotumika katika mwezi huu ambao pia itatuelezea nafasi iliyonayo ni Rajab al-Asab.
Mm. Mm. Mhm.
Rajabul Asab. Hili ni neno la Kiarabu ambao ni mwezi wa Rajabul Asab. Kiarabu saba ina maana ya kumimina. Kumimina jagi la maji, wamimina maji kwenye nini? Kwenye kikombe.
Naam.
Kikawaida ukiwa unamimina huwa ni vitu vinamwagika kwa wingi.
Unaingia ndani. Naam.
Yaani ikiwa ni maji, ikiwa ni juice, ni chochote kile utakachokuwa unamimina, kumaanisha kwamba kinamwagika kwa wingi sehemu unapomwaga.
Mm. Mm. Inaingia kwa wingi. Naam. Naam.
Sasa mwezi huu umeitwa asabu kwa nini? Mtume anasema li anna rahmata ala ummati tusabu fihi sabba, kwa sababu rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa umma wangu inamiminwa kumiminwa ndani ya mwezi huu.
Naam. Mhm.
Nadhani hii ni pointi muhimu ambayo watu wanatakana kuielewa.
Sana wanafaa kufahamu.
Sisi kama binadamu sote tunahitajia kitu kinaitwa rahma.
Naam. Ndiyo.
Rahma ni huruma.
Kweli.
Na wanasema Mwenyezi Mungu anatuhurumia sisi zaidi ya mtoto anavyohurumiwa na nani? Na mamake.
Naam.
Nadhani tukitoa mfano wa mama na mtoto watu wataelewa zaidi.
Kweli.
Hakuna mtu ambaye ana huruma zaidi kwa mtoto wake isipokuwa ni nani? Ni mama.
Mama yake.
Mama ana nafasi sana kwa mtoto, kwa sababu yeye katika mbio nyingi za mtoto zote kuanzia chini mpaka amekuwa juu, yeye ndio ako karibu na mtoto.
Mm. Naam.
Kwanza alimbeba, kwanza akakaa naye tumboni, akafika mpaka amekuja akamzaa, akapata uchungu wa kumzaa.
Kamfanyia kila kitu. Mm. Mm.
Lazima mahusiano yake na yule mtoto yatakuwa juu zaidi kuliko hata baba.
Ya kushikamana sasa. Ndiyo.
Na hii kina baba wataelewa vizuri.
Wanaelewa.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu huwezi mfananisha hata na nani? Na mama kwa mtoto, kwa vile anavyotufanya nini, anavyotuhurumia sisi. Na ndio maana tumemwasi, lakini pamoja na maasi yetu yote bado tunapumua, bado tuna riziki tunapewa, na ukienda pia ukisimama ukimwomba Mwenyezi Mungu atakujibu.
Naam.
Pamoja na kila kitu chetu tulicho nacho, udhaifu wetu, hatuswali, hatu maasi mengi ambayo yapo leo ulimwenguni, tunakuta yote tuko nayo.
Ndiyo. Mm. Mm. Ndiyo. Mm.
Lakini pamoja na hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatafuta nafasi ambayo katika nafasi ile atampa binadamu nafasi ya kupewa rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndiyo, ndiyo.
Na hapa ndio safari ya kwenda mwezi wa Ramadhani inaanzia hapa, kwa sababu hapa sasa rahma ya Mwenyezi Mungu inamiminwa,
Naam. Sasa ni muda wa yule binadamu kuweza kujikurubisha kwa Mwenyezi
kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, kuweza kufaidika na ofa ile iliyotolewa.
kabisa. Maana ni ofa ambayo inakuja mara kabisa.
Si kila wakati ipo. Yani tukitoka sasa mpaka tukitoka Ramadhani inabidi tuisubiri tena mpaka Rajab irudi.
Tuisubirie tena, na mtu hawezi jua hali yake, Mwenyezi Mungu anaweza mchukua katikati.
Mpaka wakati huo.
Naam.
Kwa hiyo moja ya nafasi iliyonao mwezi wa Rajab ni kwamba tusabu rahma ya Mwenyezi Mungu ndani yake kwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mm. Naam. Naam.
Unakuta hapa rahma zinamiminwa kumiminwa.
Mm. Naam.
Kwa hiyo hili ni jambo muhimu ambalo kama Waislamu watakana Kuliangalia wakati wakiuangalia mwezi mtukufu wa Rajab, wajue kwamba ndani yake Mwenyezi Mungu ana mtazamo tofauti kiasi fulani. Rahma ya Mwenyezi Mungu ipo siku zote.
Naam.
Inatakana ieleweke hii kwamba kila wakati rahma ya Mwenyezi Mungu ipo.
Ni binadamu mwenyewe ajibidiishe.
Lakini kuna wakati una ofa inatangazwa, ni wakati tofauti.
Ni kweli.
Inawezekana kila kitu kipo kinapatikana, lakini kuna wakati sasa tunasema jamani, sasa huu ndio wakati wa kitu fulani hasa.
Naam. Imefika wakati wake.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kwa kupitia kwa Mtume anatueleza kwamba ndani ya mwezi huu rahma kwa umma wake inamiminwa kumiminwa.
Naam.
Kwa hiyo kwa binadamu atakana kuchukulia mwezi tofauti na pale alipotoka. Alitoka katika mwezi ambao la tusabu fihi rahma sabba. Ameingia katika mwezi ambao ndani yake rahma inafanya nini?
Ajitahidi.
Inatolewa kiurahisi, na Mwenyezi Mungu mwenyewe ametoa nafasi hiyo, kwa hiyo watu waitumie hiyo fursa na hiyo nafasi.
Naam.
Kwa hiyo hii pia inatupa nafasi ya kujua mwezi mtukufu na fadhila zake mwezi wa Rajab. Tatu, ambao nadhani hii ndio tutamalizia nao kipindi, ni mwezi huu unaitwa Rajab. Ni muhimu watu wajue pia hii Rajab ina maana au haina maana.
Haina maana.
Kule tumesema Rajab al-Asam, tukasema Rajab al-Asab.
Naam. Naam.
Asamu tumeelewa ukiunganisha masala ya hurma ya mwezi mtukufu. Asabu ni kwa sababu ya rahma ndani yake na inamiminwa, lakini kuna jina ambalo pia linatumika linaitwa Rajab al-Murajab.
Naam.
Rajab al-Murajab. Rajab ni nini? Wataalamu wa lugha ya Kiarabu wanaeleza kwamba Rajab inatokana na rujub au Rajaba ambayo ni fi'il, hata kuingia kwenye Kiarabu sana, lakini al-Murajab ni ismu maf'ul ya Rajaba. Tukisema ismu maf'ul tunamaanisha nini? Kumaanisha kwamba kitu kimefanywa kitu fulani, yani kuna kazi ambayo imeangukia kitu kile.
Naam.
Kwa lugha nyingine, wakija kufasiri hii Rajab al-Murajab wanasema Rajab ni ta'dhim, yani rujub ni ta'dhim. Ta'dhim ni kufanya nini? Ni kutukuza na kufanya kitu kuwa kikubwa, kukipa nafasi. Kwa hiyo jina lenyewe la Rajab linamaanisha kwamba kitu hiki ni nini?
Ni muhimu sana.
Ni kikubwa na kina nafasi ambayo kabla ya Uislamu ulikuwa kikipewa nafasi, kikiadhimishwa, kikipewa fadhila zake, na ndani ya Uislamu Uislamu ukaja ukakipa nafasi zaidi.
Na pia Pia kina fadhila zake. Kipaumbele zaidi.
Kwa hiyo hili ni moja la majina ambayo yanatumika wakati tukizungumzia mwezi mtukufu wa Rajab.
Naam.
Kwa hiyo Rajab al-Murajab, Rajabul Asam, Rajabul Asab, hizi zote zimekuja katika kueleza nafasi ya mwezi mtukufu wa Rajab.
Rajab.
Kwa hiyo kwa maelezo haya ni kwamba mtume wetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maimamu wamejaribu kutuonyesha vitu ambavyo labda tusingeelezwa sisi tusingeelewa kwamba ndani kuna nini.
Naam. Naam.
Lakini mtume Mwenyezi Mungu akaeleza ni hurum, akaeleza pia sheria za miezi hii minne. Hii miezi minne ni tofauti na miezi yengine, ina sheria zake ndani, ikapewa nafasi.
Naam.
Na mtume akaja kutueleza pia kwamba ndani yake rahma zinamiminwa na watu wanafaa kuadhimisha mwezi huu. Kwa hiyo kwa Muislamu anayetufuatilia, anayetusikiza, ajue kwamba ako katika fursa muhimu sana katika maisha yake, kwamba Mwenyezi Mungu ametuweka hai mpaka tumefika hapa. Ni wakati wa sisi kuthamini hii fursa.
Naam, kwa sababu ni fursa ambayo ni adimu kupatikana. Hivyo basi inafaa kuwekwa na umuhimu. Naam, shukran sana Sheikh, na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu ametuwezesha umeweza kufika na kutupa mawili matatu kuhusiana na fadhila za mwezi mtukufu wa Rajab.
Alhamdulillah.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, shukran sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ningependa kuwashukuru na sina mengi ya kusema. Maasalam.